NBA Africa imezindua tawi lake humu nchini kupiga jeki shughuli zote za ligi ya mchezo wa mpira wa kikapu pamoja na mipango ya kuboresha mchezo huo humu nchini. Ofisi hiyo mpya ni ya tano ya aina yake barani Afrika baada ya ofisi nyingine kufunguliwa nchini Misri, Senegal, Afrika Kusini na Nigeria.
Katika juhudi za kusherehekea kufunguliwa kwa ofisi mpya humu nchini, NBA Africa iliandaa mafunzo inayohusisha wavulana na wasichana 70 wenye umri usiozidi miaka 16 hapa Nairobi. Mafunzo hayo yaliendeshwa na mshindi mara tano wa NBA Ron Harper, afisa mkuu wa NBA Africa Victor Williams, kinara wa ligi kuu ya mchezo huo barani Afrika Amadou Gallo Fall pamoja na Michael Finley. Washikadau waliozungumza kwenye uzinduzi huo walisema kuwa mchezo wa kikapu una nafasi kubwa ya kukua nchini Kenya. Waliahidi kukuza mchezo huu humu nchini kwa kuhakikisha kuwa unafikia wachezaji na mashabiki wote humu nchini.
We want to see the local league really become very strong and competitive, where you have different teams competing for the chance to win the championship and qualify for the Basketball Africa League.
Opportunity to get more young people a chance to play the game. It'll give us an opportunity to help improve on the already really solid school structure that Kenya has through the Kenya Secondary School Sports Association and through the Ministry of Education.
They have a lot of great athletes over here that haven't had the opportunity to be in a facility. Now we're giving them that opportunity to be in a facility. They got a lot of people that are athletes around here, and you can see it. They got a lot of height, speed. And so we see the potential that they have over here.